Wengi jameni hapa, lakini wa kwanza niko na jamaa wa sehemu hii yenu, si ndio? Mzee local leader ya pande hii yenu anaitwa Profesa Kithure Kindiki, mnamjua? Naibu wa Rais.
Kwa siku hoi, kwa siku hoi, Kitui hoi, Baito mwaseo, mwaseo. Tuko na uhakika in the next one year barabara yetu ya kutoka kwa siku kwenda Migwani kwenda Mbondoni inaenda kukamilika. Niguo kana teguo? Niguo kana teguo? Nimesikia rais ametaja barabara zile zingine kule Zombe Chuluni, kule Kamuwongo Kandwiwa, kule Kudha Mudha mpaka sehemu za pale Mutomo, na rais anakazana kutujengea barabara Kitui, na tunafurahi watu wa area hii kwa ujumla. Ya pili, rais ametuletea stima. Ni kweli si kweli? Si mmeona kazi ya stima hapa? Hiyo pesa yote ya stima mmeona hapa rais ameleta 2.3 billion shillings ya Kitui County peke yake to connect 20,000 households. Rais aendelee kutuongezea stima ama asiendelee? Aendelee asiendelee? Atuongezee barabara asiendelee? Mumesikia ametaja mambo ya Kewuo na amesema anatuletea program ya 6 billion ya Kewuo ya sehemu hii. Aendelee asiendelee? Si umesikia mambo ya masoko vile vile na title deeds. Mimi sita kurudia yale rais amesema. We are happy, we want roads, we want power, we want water, we want markets. That is how we will build Kitui County. That is how we will build our country like other countries have been built by citizens of those countries. Tujenge Kenya yetu. Ya pili, rais amesema tuendelee kuunganisha taifa kwa sababu hakuna sehemu inapaswa kuachwa nyuma kimaendeleo. Haijalishi vile kura ilipigwa siku ile ingine, kila mwananchi wa Kenya apate maendeleo, Kitui tupate maendeleo kama Kenya ingine. Ya mwisho, mmesikia ya kwamba tungetaka sisi zote kama viongozi tushughulikie masuala ya wananchi, tuache mambo ya kisirani na ukabila, tujenge taifa moja thabiti. Na mimi nataka niwaulize, ninyi mungetaka viongozi wa hapa wafanye kazi na rais ndio kusukuma maendeleo yetu? Huyu Gavana Malombe afanye kazi na Rais Ruto ndio kusukuma maendeleo? Aendelee asiendelee? Na huyu ndugu yangu mdogo huyu CNN huyu afanye kazi na Rais Ruto? Afanye kazi na Rais Ruto? Afanye kazi na Rais Ruto? Wale wanasema afanye kazi na Rais Ruto nione. Ya mwisho, rais ndio huyu na barabara, rais ndio huyu na stima, soko na ile mambo yote ambayo ameleta. Mimi nauliza, kama rais ametufanyia hii mambo yote, na sisi tunamwambiaje? Tunaambia rais aje? Tunaambia rais aje? Tunaambia rais aje? Harambee! Harambee! Asante sana, asante sana, Mungu awabariki.
Haya, wacha nimuite mzee wetu, gavana wetu, Bwana Malombe ambaye ni gavana wetu atusalimie. Na mimi nawashukuru watu wa Kitui, huyu Malombe tunashirikiana na yeye kwa kazi ya hapa. Pigeni makofi jameni.
Seo mwiyaseo yingi mwina muyo na mwimbonie neza kana mwina muyo. Asante sana Rais kwa kupanga kuja hapa tena. Rais kama mnavyojua alikuja hapa wakati wa Mashujaa, na kabla ya kuja hapo kiwanja cha michezo kile tunakiita Ithoo Kwesh Stadium Kiwanja ambacho kinaweza kuketi watu 10,000 kimetengenezwa, airstrip imetengenezwa, mabarabara imetengenezwa, na hiyo ni mabarabara ya town. Na hizi barabara ambazo zilikuwa zimebaki, hii ya kutoka hapa kwa siku kwenda Mbondoni, mnaona imeanzwa tayari, na nasikia imeanzwa pande ya Mbondoni na imeanzwa hapa kwa siku ili imalizike haraka. Kuna barabara ambayo amelaunch na matinga na tractors na nini zote ziko hapo katika site, zimeanza kazi kule tunaita Kamuongo mpaka Kandria. Na kuna ingine ambayo itatoka area inaitwa Twimiua. Wale ambao mnajua area ya Chuso, kuna area inaitwa Twimiua, itatoka hapo iende mpaka Usweni. Usweni hizi ni Sikuru. Munataka hiyo ama mutaki? Munataka ama mutaki? Kisha pande ya huko Ikutha kwenda Kanziku kwenda Mutha na kuja Mutomo itatengenezwa huko, ni Kitui pia. Ukitaka kwenda pande ya Tana River, pande ya Hola, pande ya ile poti kubwa, kuna poti ya Mombasa na kuna ile ingine tunaita nini, Lamu Port. Utakuwa unaweza kutembea na hiyo barabara unaenda huko, na tunataka watu wetu waanze kujipanga waende huko. Na kuna ile ingine inatoka hapa Chuluni inaenda Zombe na inaenda Mwitika. Hiyo ni kazi nzuri ama si kazi nzuri? Na hiyo miradi leo rais ataizindua. Semeni kuzindua. Na kazi imeanza. Rais akichaguliwa na gavana akichaguliwa, kazi ile kubwa yao ni kufanya kazi, si kuongea. Mimi mnajua si mtu ya kuongea, hata nyinyi mnasema, lakini kazi mnaiona. Rais amekuja anafanya kazi. Alimuuliza yeye mwenyewe, mpatie miaka 2.5 hapo ili atengeneze mambo ingine, alainishe na ataanza kazi. Na sasa ameshaanza kazi, na si hapa peke yake, ni Kenya mzima. Kwa hivyo mimi nataka kuchukua nafasi hii ni washukuru nyinyi kwa sababu mlipoelezwa kama rais atakuja hapa, mlikuja kwa wingi. Jipigieni makofi kwanza. Tena asanteni sana. Rais, karibu. Umesema vitu vingine, mambo ya SHA, mambo ya ile equipment ya hospitali ile inaitwa MRI. Ukiingia huko unaangaliwa magonjwa yako yote na unatibiwa vile inatakikana. Tutaongea leo jioni, nimeshapigia minister wangu wa health na masio watakuweko jioni ile tuangalie hiyo ile nayo hiyo tutimize. Sitaongea mambo yale mengine kwa sababu rais mwenyewe ameongea sitima na vitu vingi na mabarua kule pande ya Mwingi na pande zile zingine, barua zile tunaita title deed watu watapata. Asante sana rais, na asanteni sana watu wa Mwingi West, watu wa Kitui West na watu wa Kitui na hasa wa hapa kwa siku kweku ni makofi. Ni mubea muno. Thank you.
Patia mic, wapi mtu ya mic imepotea?
Nataka gavana sikizeni na nataka msikize vizuri. Si nyinyi ndio muna kura? Sasa ni wakati wa kura ama wa kufanya kazi? Sasa si kazi. Wakati wa kura utafika.
Na nyinyi ndio muna kura. Ni nyinyi muna kura. Sikiza. Sikiza, nataka usikie. Ukiwa unatoka hapa, huyu anaongea eta wa chuma. Mwewa na isundo ambako mwe anene kindu uteyumbanitie saa hizi kunena. Kile nimewauliza, si nyinyi mnapiga kura? Si wakati wa kura utapika? Ikiwa nyinyi mnataka watu ambao wamewafanyia kazi, mtaangalia inaitwa scorecard. Mtaangalia scorecard na muangalia ni kina nani wanataka kura, na nyinyi mtaamua wenyewe. Asante.
Gavana amesema kila mtu apigiwe kura na kazi ile amefanya. Hiyo ndio inaitwa scorecard. Si namna hiyo? Kama ni mtu ya pere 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 na fitina, aende akiendanga. Wacha nimuite ndugu yangu Bwana Alfred Mutua asema tu jambo. Alfred, 1 minute.
Mavinda onthe eka vekale. Nimeona Musumbi? Nimeona Musumbi? Mheshimiwa Rais, sisi Wakamba umesema ni watu wazuri na tutakuwa mbinguni na wewe kule, kwa sababu hata wewe ni mtu mzuri. Tukipanga hali ya maisha. Hawa Wakamba hawajakaa kwa opposition. Sisi kutoka wakati wa mwanzo, Paul Ngei alikuwa ndani ya serikali, Kitili Mwendwa ndani ya serikali, si ndio? Manandu ndani ya nini? Serikali. Sisi tumewatu wa serikali, hata Mulu Mutisya alituacha kwa serikali. Sasa hii mambo opposition si hatujui ilitoka wapi. Sisi watu opposition, kwa sababu sisi tunapenda maendeleo na tumechoka sana kushika pembe wakati wengine wanakamua. Hata sisi tunapenda kukamua. Na hii kasumba imeingia kwa kichwa, ambaye tuko na slavery ya akili ambayo imewekwa hapo na watu ambao wanajijali kibinafsi, lazima iondolewe. Tuseme ya kwamba the time has come for change. Kama ile rais ulikuwa unasema ile quote ya Bob Marley ya kwamba you can fool some people some of the time but you cannot fool all the people all the time. Hawa watu wa kudanganywa wajua ya kwamba their time has gone. Hawa vijana hapa wanajua maisha yao ni mafupi. Unaishi leo, ukienda haurudi, unaenda milele. Hii mambo ya kuambiwa tungojee tuache. Manandu indie na kiwi kita munge ndie hetata. Makaminda indie na kile wiki tata. Tiwewe na musumbi une mundu museo. Chomu mwene tiamu kunia kula na watu ete maendeleo. Ti mundu museo kutumu kwata mkoko. Tasia bololoe. Tasia bololoe. Bololoe na Ruto. Bololoe na Kwea. Bololoe na stima. Bololoe na malelu. Bololoe na liu. Bololoe na maendeleo. Asante, Mungu abariki.
Sasa sikizeni. Huyu muungwana.
Asante, asante sana. Andũ maitũ mwĩai nĩ mũseo na mavinda othe mwatũ ata. Nimwonie Ruto sievanzelele kuno kwonthe. Sasa rais, wacheni niseme mimi nitoke. Mnataka niseme? Mnataka niseme? Your Excellency, this is the first time ever to have a president here visiting for developments. Tangu tuanze, tangu tushike uhuru, wale wengine wanakujaga na waheshimu sana, wanakuja wanatuomba kura na wanaenda wanapotea. Lakini wewe umekuja hapa mara mbili.
Ukatuomba kura na sasa umekuja kutuletea maendeleo. Na rais, uliniambia, mimi nilikuja nikakuomba hii barabara mpaka Mbondoni na nikakupromise kama utaitekeleza tutafanya kazi na wewe. Mbaitu ni mukwenda tuthukume na William Mbonde ina moko na zelele ala mwazeteu. Jambo la pili ni kushukuru tena. Mimi kama mbunge wa Mwingi West nimeangalia ile miradi ambayo ilitekelezwa hapo awali na hakuna rais hata mmoja ashawahi fanya any project more than 50 million. Saa hii tuko na Kio Sports Academy 55 million. Saa hii tuko na Kakongo Market 55 million. Saa hii sasa tuko na Kwasiko 3.8 billion. Saa hii bado tuko hapa na Technical Institute Dhitani. Saa hii inajengwa na 62 million. Na rais, naomba ya kwamba sukuma hao watu wa Ministry of Education tukamilishe hii Dhitani Technical Institute, tuanze courses za watoto wetu hapo. Kwa hivyo asante sana rais kwa haya yote. Jambo la mwisho sasa, tionye kalumaita ka broad based government kana natedi kalumaita ka ketie tio kanenga we imukwenda nimuboe siendu alama kwasi upo nina moko kuno konze. Jambo la kwanza rais, sisi hapa Mwingi West hatuna hata barabara moja iko na tarmac. Hii sasa ndiyo ya kwanza. Wewe umeseti historia hapa. Tunaomba zile tatu tu, hii ya kutoka hapa mpaka huko Mbeere, sasa utupatie kilomita kama 20 low volume seal, tumalize hapa kwa siku, tuende mpaka Dhana Nzau, ama namna gani? Kuna barabara ingine ilikuwa huko Mwingi Central, inakuja mpaka Mumbuni, inakuja hapa mpaka hapa Nzeluni na inapita mpaka hapa Migwani. Rais, kwa unyenyekevu, hapa ukituongezea low volume tu 20 kilometers, nitashukuru sana rais, nitashukuru sana. Ile barabara ingine tukamilishe, tushikane huko na kina Cecily Mbarire. Sasa hiyo inaenda kwangu rais, kutoka Mbondoni tuende mpaka huko Kairugu, tuende Kakongo, ile market tumefungua, and that is agricultural zone. Na kuomba ukituongezea ingine 20 kilometers rais, nitashukuru sana. Ama namna gani? Imukwenda tuongelelelo isu mboni ina moko azilile twazitio. Jambo la mwisho, manake kuna mahali tunakimbia rais. Hao watu wote tu umeona, this is only one sub county, na nimekuomba kwa bidii rais wetu, we have only Migwani sub county, tuongezee tupate Ngutani County. Ama namna gani? Ngutani sub county ni wangapi wanataka Ngutani sub county? Rais wetu, umeambia gavana wetu hapa atafute uwanja haraka iwezekanavyo, na najua wewe ni mtu wa kusema na kutenda. Hapa Migwani wamama wako tu kwa mambo ya mwisho, kila mtu hapa ako kwa giza. Rais, umetuletea sasa, tutapata 2164 cents, tutapata stima, lakini rais, bado hii haijafika. Kuna hata locations zingine ziko pande hii ya chini, hata hakuna stima hata moja, kama huko Kedhani. Tafadhali naomba uongezee zifike hapa 20,000 hivi tupate stima kila mahali, ama namna gani? Na mimi nitakuwa wa kwanza kupitisha hiyo bill na nihakikishe watu wa Migwani na watu wa Mwingi West wamepata hiyo.
Stima ama namna gani? Ningavitikithia mbili isu, ningavitikithia mbili isu ndakulwa iraisi nike public participation yobano imukwenda nivitikithia mbili isu mboni ina moko na zilele mwasitio. Asante sana, asante. Hayo maneno ingine nitakuja nikuombe kwa niaba ya hao watu wetu wa Mwingi West, lakini wanakupenda ama namna gani? Imwanenge mwanya nithukumia president. Mukwenda Kenya yonse one inkwenda uthukuma president, imukwenda tuthukumia president mboni ina moko ingetwendete. Asante sana.
CNN atakuwa two term ama si two term? Anatosha ama atoshi? Three term ama long term? Huyu CNN akwende long term ama namna gani? Sasa huyu CNN, unajua huyu CNN amesema yeye ndio Kalumaita, last born wa broad based. Huyu muungwana anaitwa CNN, mwenye mmempatia ruhusa afanye kazi na mimi? Hebu nione wale wanasema afanye kazi na mimi. Mimi nasikia kuna watu wengine wa giza wanajaribu kumtisha. Mi nataka niulize nyinyi watu wa hapa Migwani, huyu ni mfanyikazi wenu ama ni mfanyikazi ya wale? Huyu ameandikwa kazi na wale ama nyinyi ndio mmemwandika kazi? Si nyinyi ndio mmemwandika kazi CNN? Mumempatia amri afanye kazi na serikali? Ndio tupange hii barabara, tuunganishe stima, tujenge soko na hiyo kazi ingine yote. Mimi nataka niwaeleze my friends, watu wa hapa Mwingi West, sawa sawa, mtu asiwatishe. Hii ni serikali ya Kenya, na hii serikali ya Kenya ni serikali yenu. Huyu mbunge wenu huyu CNN, hata kama ni msumbufu, ananisumbua sana. Anakuja, unajua, kwanza alikuwa ameniambia, "Bwana Rais, nataka ukuje kwa siku ile kitu tu mimi nitasema shukurani. Bora ukubali tu hiyo barabara, nitakuja useme shukurani." Sasa amefika hapa, barabara tena anataka sijui ya kwenda wapi, ingine ya kwenda wapi, ingine ya kwenda wapi, soko sijui mahali gani, sitima sijui mahali gani. Hiyo ndio hatukukubaliana na wewe. So na huyu mtu unajua tangu nijuane na yeye ananipigia simu, kwa sababu niko na kazi mingi, anaona simu haiendi, anaandika SMS. Kidogo kidogo nasikia amefika kwa gate. Kidogo kidogo naona WhatsApp pia ameandika. Simu mwambie anipeleke polepole jameni. Ati hapana. Ati anikimbize. Yaani kumbe ile mtu huyu ananisukuma kama baiskeli ya kuibiwa. Kumbe ni nyinyi ndio mmemtuma aniharakishe ndio barabara itembee na stima ipatikane na soko tujenge. Kumbe ni nyinyi. Sasa nitamshtaki kwa nani jameni? So huyu jamaa nifanye kazi na yeye. Bwana CNN, mimi niko tayari kufanya kazi na wewe kwa manufaa ya watu wa Mwingi West, kwa sababu wewe umepatiwa kazi na hawa watu, na kazi umepatia na hawa watu sio kazi ya utalii, sio kazi ya kuabudu watu. Wewe umepatiwa kazi ya kupanga maendeleo ya watu wa Mwingi West, si namna hiyo ama namna gani, ndugu zangu? Kwa hivyo hiyo Mwingi West tuendelee pamoja. Ile maneno nimesema tuweke National Infrastructure Fund, mmempatia apitishe huko bunge, si amefanya public participation? As many as of that opinion say aye. Mumepitisha. Kwa hivyo akuja apitishe. Niko hapa na viongozi wengi, lakini niko na mzee wetu, Mzee David Musila. Si atusalimie huyu muungwana mzee wetu jameni. Wapi makofi ya mzee wetu David Musila?
Seo mwĩaseo ĩngĩ Ngai nĩ mũseo Na mavinda onthe. Mimi Mheshimiwa Rais, nina shukurani zisizo na kifani kukuona hapa kwa siku imekuwa sasa inajulikana Kenya mzima sababu yako. Sababu tumekuwa tukikuomba hii barabara, sasa imechukua 9 years. Wale wananchi ambaye mjui, tangu uhuru 63 kila mbunge ambaye alichaguliwa katika sehemu hii barabara kama anataka kuendelea. Ni kweli au si kweli? Na sasa hii barabara imepata mwenyewe ambaye anaimaliza, Mheshimiwa Rais. Nyinyi mnasemaje watu yangu? Tutam. Hapana, rais hakusikia. Mnasemaje? Mnasemaje? Tuko hapo Mheshimiwa Rais, kwa sababu kama vile imesemwa tangu uhuru katika kaunti hii na zile zingine za Ukambani hatujaona maendeleo kama ile unalete leo, jana na kesho. Na sio tu tangu uhuru, tangu dunia hii iumbwe, nyinyi mmeisha maona mambo haya. Kwa hivyo tunampongeza rais na tunamuomba aendelee ili atumalizie na kutafutia maendeleo zaidi. Kwa sababu ya hali ya safari zile rais anaenda, ningependa kwa unyenyekevu sana nimgusie mambo mawili Mheshimiwa Rais. Tumeongea na wewe pahali fulani juu ya compensation, na umeniambia kwanza tumalize barabara, wale ambao ni wa maduka waangaliwe. Mimi nasema hivi Mheshimiwa Rais, kwa sababu kutoka Athi, Mutomo, Ikutha, kila pahali mpaka hata Bondoni watu walivunjiwa maduka yao na hawajapata ridhaa. Kwa hivyo nakubali kwamba serikali itaangalia mambo haya baadaye. Na mimi nataka kukuuliza kitu kingine kimoja cha mwisho. Pale Uliland, hiyo shule inaitwa Muthale Girls. It is our national school. Na hiyo shule ndio ambao watu wa Kitui wanachukua kama ndio number 1 katika area hii. Tunaomba vile ulikuja na barabara ya mchanga uunganishe, umwambie huyu contractor aende mpaka hiyo shule ili wazazi wakileta watoto wao wasiende na vumbi. Na kuna hospitali hapo hapo, Muthale Mission Hospital, ifike hapo. Ukifanya hivyo Mheshimiwa Rais, tayari sisi tutakuwa na wewe milele. Na hawa watu wa Kwasiko wananiambia nikwambie, hii barabara nzuri sana imepitia nyuma ya tauni yao, na kama uangalie hii tauni yao itakufa. Kwa hivyo kalami kasungushwe hivi kashikane pale, hiyo itakuwa haifiki hata kilomita 1. Kwa hivyo tunaomba hayo na tutaendelea kushukuru, na Mungu aendelee kukupa nguvu za kufanyia watu wa Kenya kazi. Na mimi nataka tukubaliane sasa, watu wa sehemu hii, kwamba hatutakuwa tukitingizwa na mtu yoyote. Tutashikana, tutasema tutam sasa na tutasema tutam kuendelea. Harambee! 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 Hapa tumekata, Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Asante sana mzee wetu mzee. Nimalize kwa kusema hivi, ile Migwani soko nimekubalia huyu mbunge wenu, nitamtafutia pesa na nitatumana wizara ikuje iwajengee soko hapo Migwani.
Nimekubali pia mambo ya stima. Mimi niko na mpango ingine ya stima, nimeambia waziri hapa tunakamilisha mpango ingine ya bilioni 20 ya stima. Tutaongeza stima vile umeomba. Watu ya hapa waongezee stima. Si namna hiyo? Hiyo mnasema kidogo maduka yenu hapa iwekwe lami, tutawawekea lami hapa madukani. Na hiyo mzee Musila amesema ile shule yenu ni shule ya maana sana. Wewe CNN, hiyo Mudha ni shule yako? Mudhale iko Kitui West, yako ni Migwani hapa. So nitapanga wewe hii shule ya Migwani, nitakutuma na shilingi milioni 5 ya hiyo shule. Na pia ile shule ya Mudhale nitatuma shilingi milioni 5 ya hiyo shule. Mimi nataka hizo shule zote ziinuke. Si namna hiyo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Niko hapa na viongozi wengine, lakini tu nitawataja majina. Niko na Mheshimiwa Kawaya, mbunge wa Mwala, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Mutuse kutoka kule Kibwezi, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Joshua, pastor ambaye ni pastor pia reverend, anaitwa Joshua.